Wanane wauawa kaunti ya Marsabit baada ya kuvamiwa na wahalifu wasiojulikana. Kisa hicho cha kuamkia leo kinajiri siku tatu tu baada ya trekta inayoaminika kumilikiwa na Waethiopia kuteketezwa moto. Tukio hilo ambalo limetukia usiku wa kuamkia leo baada ya nane hao kupatwa na umauti huo, huku wengine wawili wakinusurika kifo. Nane hao walikuwa wakisafiri kutoka Marsabit mjini kuelekea eneo la Turkana. Watu hao walikuwa wakisafiria katika lori hili ambalo kwa sasa limesalia mabaki baada ya kuteketezwa moto. Tukio hilo ambalo limewaacha wakazi wa Marsabit na dukuduku linajiri siku tatu tu baada ya trekta linaloaminika kumilikiwa na taifa la Ethiopia kuteketezwa moto. Wakazi pamoja na viongozi wa kaunti ya Marsabit kwa sasa wametaka serikali ya kitaifa kufanya mazungumzo na taifa la Ethiopia ili kurejesha amani eneo hilo. Aidha, wakazi wanaoishi karibu na mpaka baina ya Kenya na Ethiopia wameomba kudumisha amani, serikali ikijiandaa kukabiliana na tatizo hilo. Kaka Ken 254 Thika.
Kaka Ken 254.